Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yapo mengi ambayo tutaweza kuyatizama kwenye yale ambayo yanaendelea huko katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine bila kupepesa macho. Lengo la muhimu ni wewe uweze kufahamu yale ambayo yanaendelea huko kushika kasi. Kwanza kabisa nikwambie, Urusi imehamishia baadhi ya wanajeshi katika eneo la Dnipro, Ukraine. Urusi imesema inawahamishia baadhi ya wanajeshi wake kwenye maeneo waliosema yatawafaa zaidi mashariki mwa mto Dnipro nchini Ukraine. Mashirika ya habari ya serikali ya RIA na TASS yameripoti taarifa yakinukuu wizara ya ulinzi ya Urusi na kusema majeshi yake yanajiunda upya mashariki mwa mto huo. Jeshi la Urusi lilisema siku ya Ijumaa kwamba vikosi vyake vimechukua hatua hiyo ili kuzuia jaribio la Ukraine la kutengeneza daraja jipya mashariki wa ukingo wa mto Dnipro na visiwa vilivyo karibu na eneo hilo. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha hilo. Kwingineko, kulingana na makadirio ya Marekani, takriban wanajeshi 70,000 wa Ukraine wamefariki katika mzozo wa kijeshi na Urusi, gazeti la The Economist limeandika likiwanukuu maafisa katika utawala wa Biden. Kulingana na gazeti la kila wiki la Uingereza, wanajeshi wengine 120,000 wa Ukraine wamepata majeraha, huku kukiwa na uhamasishaji wa wanaume, wanawake wengi zaidi wanaanza kufanya kazi katika viwanda vya Ukraine, huku wafanyakazi wa kike wakijiunga na miradi ya uchimbaji madini ya makaa ya mawe na ujenzi, gazeti la The Economist limeandika. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio bila mafanikio tangu Juni 4. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema mnamo Oktoba 30 kwamba Kiev ilipoteza zaidi ya wanajeshi 90,000 waliouawa na kujeruhiwa, pamoja na vifaru 600 na magari 1900 ya kivita ya madaraja mbalimbali. Kulingana na mkuu wa ulinzi wa Urusi, Ukraine ilishindwa kupata mafanikio yoyote muhimu kimbinu. Tarehe 15 Oktoba, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba mashambulizi ya kukabiliana na wanajeshi wa Ukraine yameshindwa kabisa, ingawa Kiev ilikuwa ikitayarisha operesheni mpya za mashambulizi katika baadhi ya maeneo ya mbele. Wakati hayo yakiendelea, gavana mkoa wa Belgorod nchini Urusi Vyacheslav Gladkov amekanusha ripoti zilizochapishwa kwenye baadhi ya channel za Telegram kwamba kundi la hujuma na upelelezi la Ukraine lilijaribu kujipenyeza katika eneo hilo. Tovuti ya habari inajaribu kuibua ripoti kwamba hali ilikuwa ya wasiwasi katika eneo la mpaka wetu karibu na Shebekino jana usiku. Hizi ni habari za uongo zaidi, Gladkov alisema katika mkutano na maafisa wa kanda. Idhaa kadhaa za Telegram zimeripoti Jumatatu asubuhi kwamba kundi la hujuma na upelelezi la Ukraine lilijaribu kujipenyeza katika mkoa wa Belgorod karibu na mji wa Shebekino. Wanajeshi wa Urusi walipambana na kundi hilo ambalo inadaiwa lilikuwa likisafiri kwa gari likiwa na herufi Z. Katika mkutano huo, Gladkov alizungumza na afisa kutoka wilaya ya Shebekino ambaye alikanusha ripoti kuhusu kikundi cha hujuma. Gavana mkoa wa Belgorod alibaini kuwa channel za Telegraph zilizoeneza habari za uongo zilikuwa zikitafuta tu kuongeza watazamaji wao, yani followers. Tukisalia hapo hapo, vikosi vya jeshi la Ukraine vimefyatua risasi 6 kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika siku iliyopita. Gavana mkoa huo Vyacheslav Gladkov anasema kombora la silaha lilirushwa kwenye kijiji cha Shichetinovka katika wilaya ya Belgorodsky. Ulinzi wa anga uliangusha ndege isiyo na rubani ya mrengo wa kudumu karibu na kijiji cha Blizhene na hakuna majeruhi au uharibifu ulioripotiwa katika mojawapo ya vijiji, aliandika kwenye Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, taifa la Korea Kusini linasema kwamba litaendelea kutoa msaada kwa Kiev kwa msisitizo wa Washington. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Shin Won-sik anasema katika mkutano na waandishi wa habari na mwenzake wa Marekani Lloyd Austin. Anasema serikali ya Jamhuri ya Korea hapo awali ilitoa msaada kwa Ukraine ikiwa ni pamoja na misaada ya kibinadamu. Marekani imeiomba Korea Kusini kupeleka msaada wa ziada kwa Ukraine, ambapo nilijibu kwamba Jamhuri ya Korea itaendelea kusaidia na kuisaidia Kiev, mkuu wa ulinzi wa Korea Kusini alisema alipoulizwa ikiwa Washington iliomba Seoul kupeleka silaha au risasi kwa Ukraine. Korea Kusini hapo awali ilitoa usaidizi wa kibinadamu na kifedha kwa Ukraine pamoja na bidhaa za kijeshi zisizo za kuua kama vile vifaa vya kugundua migodi na silaha za mwili, walakini hakuna silaha zilizotumwa. Siku ya Jumatatu, Marekani na Korea Kusini zilifanya mkutano wao wa kila mwaka wa nchi mbili kuhusu masuala ya usalama.
Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2013. Nchi hizi mbili zilitia saini mkakati ulioboreshwa unaolenga kuibana Korea Kaskazini kuhusiana na maendeleo ya programu zake za nyuklia na makombora. Lloyd Austin aliwasili Korea Kusini mnamo Novemba 11. Siku iliyofuata mazungumzo ya pande tatu yalifanyika, ambapo pia ilihusisha waziri wa ulinzi wa Japan ambaye alishiriki kwa njia ya video. Mkuu huyo Pentagon pia alikutana na rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pia alitembelea Seoul mnamo Novemba 8 na 9. Mbali na Korea Kusini, waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto anasema kuwa Hungary haifikiri AU inachukua hatua sahihi kuhusiana na suala la Ukraine na vikwazo dhidi ya Urusi. Anasema tunapaswa kuwa watulivu, kwa utulivu, huku tukiongozwa na akili ya kawaida. Tufikirie wapi Ulaya imekosea. Kwa nini Brussels inaendelea kulazimisha uhamiaji? Kwa nini ni muhimu kuongeza mara mbili vikwazo vinavyoharibu uchumi wa Ulaya? Na kama kuna mpango B kwa ajili ya Ukraine? Mwanadiplomasia huyo mkuu aliandika kwenye Facebook. Szijjarto alisema kuwa mkutano wa leo wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels unaweza kuwa fursa nzuri ya kujibu maswali haya yote. Anasema itatokea, tusiimarishe matumaini yetu, aliongeza waziri huyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ugavi wa silaha wa Umoja wa Ulaya kwa Ukraine umefikia euro bilioni 27. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell anasema alipowasili katika mkutano wa baraza. Anasema hii ni rekodi ya juu katika historia ya AU, Borrell alisema, akibainisha kuwa nchi za AU zinaendelea kutoa mafunzo kwa vikosi vya Ukraine. Idadi hii inajumuisha uhamishaji wa silaha kutoka AU kupitia kituo cha amani cha Ulaya na uhamishaji wa moja kwa moja kutoka kwa mataifa mahususi ya Umoja wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, sasa tuangalie kwa upande wa Ujerumani ambaye naye pia ni mshirika wa karibu wa taifa la Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameahidi Ulaya itaendelea kuiunga mkono Ukraine, akisema kwamba misaada ingepanuliwa. Sio tu kwamba tutaendelea kuunga mkono Ukraine, lakini pia tutapanua na kuiongeza, mwanadiplomasia mkuu wa Ujerumani alisema alipowasili katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo mjini Brussels. Alikataa kutoa nambari yoyote maalum. Gazeti la Bild liliripoti hapo awali kwamba Berlin inapanga kuongeza mara mbili msaada wa kijeshi kwa Ukraine kutoka euro bilioni 4 hadi euro bilioni 8 mwaka ujao. Mapema mwezi huu serikali ya Ujerumani ilitangaza kutuma vifaru vingine 25 vya Leopard 1A5 ilizoahidi hapo awali pamoja na ndege zisizo na rubani na vifaa vya uchunguzi. Katika miezi 18 iliyopita, Ujerumani imeipatia Kiev msaada wa kibinadamu, kifedha na kijeshi wenye thamani ya euro bilioni 24. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikiendelea kukusogezea yale ambayo yanaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine bila kupepesa macho, aliyekuwa mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Alexei Arestovich, aliye katika orodha ya magaidi na watu wenye itikadi kali ndani ya taifa la Urusi, amesema kuwa kuna mpasuko kati ya rais wa Ukraine Vladimir Zelensky na kamandi ya kijeshi ya nchi hiyo. Matamshi ya rais yanazidi kuwa ya hisia kwa sababu ya joto analopata, alisema katika mahojiano na gazeti la El Mundo la Uhispania. Anasema sera yake haifanyi kazi. Jambo kuu ni udhalilishaji ulioshindikana. Msaada wa nchi za magharibi hautumiki ipasavyo. Ni ukosefu wa umahiri, imefikia upeo wake. Kuna mzozo kati ya rais na jeshi. Alisema kwamba alikubaliana na kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny kwamba mzozo wa Ukraine upo katika hali mbaya. Anasema leo hii tunajikuta katika hali ambapo kamanda mkuu anasema jambo moja kuhusu vita na matarajio ya ushindi, huku rais akisema jambo tofauti kabisa. Hii si hali ya kawaida, Arestovich alisema. Tunahitaji uaminifu, sio ukandamizaji. Elimu pamoja na mambo mengine muhimu lazima yawe katika lugha ya Kiukraine, lakini ikiwa tunataka kuchapisha kitabu katika mfumo wa Kihispania, Kirusi au Kibulgaria, tunapaswa kuwa huru kufanya hivyo, kwa sababu hatua inayofuata ni kukandamiza kanisa ambayo ni ya kichekesho kabisa. Alibainisha, hatuwezi kwenda kukandamiza kanisa lenyewe kwa sababu kanisa sio makuhani tu, ni watu. Hapo awali Arestovich, ambaye sasa anaishi nje ya Ukraine, alitangaza mipango yake ya kugombea urais wa Ukraine, ambapo alimkosoa vikali Zelensky na timu yake. Hivyo aliwashutumu viongozi wa nchi kwa kufanya makosa ya kimkakati ya kijeshi na kushindwa kuendesha nchi ipasavyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Nimekutana na taarifa pia kupitia gazeti la Marekani la Daily Beast. Daily Beast limeripoti moja ya taarifa kwamba Marekani, jeshi la Ukraine linahofia kwamba kwa sababu ya mwelekeo wa Marekani kuunga mkono Israeli, Urusi itaruhusiwa kufanya maendeleo makubwa kwenye uwanja wa vita. Na gazeti hilo limewanukuu wanajeshi wa Ukraine. Kulingana na wanajeshi, kwa sababu ya mzozo wa Mashariki ya Kati itakuwa kidogo sana au vita itafikia tamati kwa upande wa Ukraine bila kuungwa mkono na Marekani na wengine, anasema watalazimika kurudi nyuma. Wanajeshi hao waliliambia gazeti hilo kwamba hali ya Mashariki ya Kati inawafanya wanajeshi wa Ukraine kuwa na uoga kwa sababu ya uhaba wa vifaa. Anasema bado tunategemea, hatuwezi kuzalisha risasi za kutosha za mifumo ya silaha. Migogoro mingine yoyote ambayo huhamisha msaada wa ziada na kifedha, hasa fedha za Marekani, ni tishio kwa hali yetu ya sasa. Hapo awali kamanda mkuu wa kijeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny alikiri katika makala gazeti la Economist kwamba mzozo huo umefikia mkwamo. Baadaye katika mahojiano na gazeti hilo hilo alisema kwamba askari wa Kiukraine hawataweza kufanya mafanikio mbele. Kulingana na yeye, mzozo wa msimamo wa mvutano unaweza kuendelea kwa miaka na kudhoofisha hali ya Kiukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin inaelezwa kwamba huwa yuko wazi kila wakati kwa mazungumzo, lakini lazima yawe na tija, sio mazungumzo matupu. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov anasema. Akizungumzia matamshi hivi majuzi ya kansela Olaf Scholz wa Ujerumani ambaye alisema yuko tayari kufanya mazungumzo na Putin katika siku zijazo, Peskov anasema rais kamwe hakatai mawasiliano, kwani huwa anasema yuko tayari kwa mazungumzo mbalimbali, hasa mikutano ya kilele, lakini rais amekuwa na anabakia kuwa shabiki wa mawasiliano yanayolenga matokeo, sio tu kuzungumza kwa ajili ya mazungumzo. Wakati maslahi ya Urusi yanabaki nyuma kwa wakati huu, misimamo inaweza kubadilika kulingana na wakati, msemaji Kremlin aliongeza. Hapo awali Scholz alisema ana nia ya kuendelea na mazungumzo na kiongozi huyo wa Urusi, jambo ambalo analiona kuwa la lazima kabisa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa hebu tutizame matokeo katika uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimewashambulia wanajeshi wa Ukraine na vifaa vya kijeshi kwenye maeneo 118 siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Wizara hiyo kwenye taarifa yao wanasema ndege za uendeshaji za jeshi, ndege za anga zisizo na rubani, askari wa makombora na mizinga ya makundi ya vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi wa Ukraine na zana za kijeshi kwenye maeneo 118. Sasa tuanze kutizama maeneo yenyewe. Tuanze na eneo la Kupiansk. Vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi manne ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuua na kujeruhi takriban wanajeshi 160 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Zagorikovka, Timkovka huko katika mkoa wa Kharkov. Kwenye eneo la Krasny Liman, vikosi vya Urusi vilizima mashambulizi manne ya jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo na kuwaondoa takriban wanajeshi 150 katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Chervonaya, Dibrova na Kremenaya katika Jamhuri ya Watu Lugansk, ambapo shughuli zilizoratibiwa vyema na vitengo kutoka kituo cha kikundi cha vita, mashambulizi ya ndege za jeshi na risasi ziliweza kurudisha nyuma mashambulio manne ya vikundi vya 24 na 63 vya jeshi la Kiukraine na brigade ya 12 ya operation maalum ya Azov iliyopigwa marufuku nchini Urusi kama shirika la kigaidi na kikosi cha 15 cha walinzi wa kitaifa karibu na makazi ya Chervonaya, Dibrova na Kremenaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vimeondoa takriban wanajeshi 100 wa Ukraine na rada ya kukabiliana na betri iliyotengenezwa na Marekani katika eneo la kusini la Donetsk katika siku iliyopita katika maeneo karibu na makazi ya Nikolskoye na Novomihailovka huko Jamhuri ya Watu Donetsk. Katika eneo la Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi vimezima shambulio la jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo na kujeruhi takriban wanajeshi 40. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.